Bwana, watu wameanza kumnyemelea Chibaba, kitu ambacho kimemkasirisha sana Wema Isaac Sepetu, na ameenda kwenye Snapchat yake na akawachamba wale watu ambao wamekuwa wakimfatafata kwa design hiyo. Ameandika kwamba mipango yenu naijua na ninaiona, kwani mlikuwa wapi kipindi cha nyuma? Mnanichekesha na madau mnapanda juu. I say, kumbe mko serious kiasi hiko. Haya, ngoja tuone. Kawa mtamu sasa hivi na bado mipango mingi, wallahi nisiwe mnafiki na waonea huruma sana. All the best, niko pale. Hayo ni maneno ya Wema kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambako huko ndo amekuaga akielezea sana feelings zake juu ya vitu ambavyo amekuwa akivipitia. Kama mtu akimkera, mara nyingi Wema amekuaga akienda kule Snapchat na anashusha nondo kweli kweli, yani kama anataka kumchamba mtu basi waga anaenda kumchambia mtu Snapchat, kwa sababu juzi kati pia amechambana sana na Tunda kutokana na mambo ya umbea umbea na nini, and then leo tunaona dongo limeenda kusikojulikana. Of course hatujui ni nani hapa ambaye amelengwa hasa, kwamba wamemuona Whozu siku hizi amependeza, amedamshi, status imeongezeka, and then wameanza sasa kumpandia mpaka dau. Yani hii ina maana kwamba kuna marafiki wa Wema ambao wanaingia inbox kwa Whozu, na Wema ameweza kukamata hizo inbox, na wakiwa wanamwambia Whozu, bana sisi tutakupatia pesa, achana na huyo Wema, njoo huku. Sometimes inatokea kwa marafiki wengine wanataka kukukomesha tu. Unajua mtu akishakuona uko katika ubalako limetulia ni nini, basi anataka tu ajipenyeze pale kati ili akunyooshe. Sasa hatujui kama Wema naye pia alifanyaga hivi ili kumnyoosha Tunda ama ni nini, na kuna baadhi ya comments zinasema kumbe mkuki ni kwa nguruwe, kwa sababu wewe mwenyewe umemkwapua kwa Tunda. Sasa vipi tena unaanza kulalamika na kuogopa kuibiwa design hiyo hapo? So hayo ndo mambo ambayo yanaendelea bwana katika uhusiano la Wema Sepetu, ambapo mwenyewe anakaribia kuwini sasa hivi. Unaona anataka kumbadilisha Whozu dini taratibu kabisa kama mnavyoona, japokuwa yeye mwenyewe Wema alishasema kwamba endapo atabadili dini kwa ajili yake basi itakuwa ni thawabu kubwa sana kwake, lakini Whozu mwenyewe amekana na kukanusha kusema kwamba hatobadili dini. Huo ni msimamo wake wa nje, hatujui msimamo wake wa ndani uko vipi. Inawezekana huko nje Whozu anatutambia tu kwamba sibadili dini, lakini akiwa ndani hana kauli yoyote pale anapoambiwa badili dini tuoane bana. Sasa ngoja tusubiri tuweze kuona ni kitu gani kitakuja kuhappen. Je, ndoa ita happen ama tena itakuja kuwa majanga? Sisi tunawaombea kila la heri waweze kufikia lengo, kwa sababu kila kapo nyingi zinapoanza target inakuwaga ni ndoa, na endapo itakuwa target sio ndoa ni kutumiana, huwaga hazifiki mbali. Lakini tunaona Wema na Whozu design kama watu wako serious hivi. Kwa hiyo acha tuwaombee mema, acha tuwaombee wafike mbali, na tunawatakia kila la kheri wale vidudu watu ambao mmekuwa mkimDM Whozu. Jamani, madam washaona hizo DM zenu. Mbaya zaidi kama ni rafiki yake na mnajuana, mnakutana kule katika Big Six and then unakuja kumDM Whozu wake, jamani, so poa. Kwa hiyo kaeni macho macho jamani, msilale mkafumba macho. Weka jicho moja likiwa wazi, lingine likiwa limejifumba, kwa sababu marafiki sio watu wazuri. Hii sio kwa Wema peke yake, hata wewe ambaye una marafiki zako, mashoga zako mtaani uko Mwananyamala, jichunge sana, angalia sana marafiki zako wanatamani hapo ulipo. Kwa hiyo kuwa makini sana kwa link au marafiki zako na mashemeji zao ama na shemeji yao, kwa sababu litakuja kukukuta kitu iko ambacho hujawahi kukifikiria. Hapa ni The Third TV, make sure unaendelea kusubscribe. Bye bye.